Ni Kibabage Day, maoni yako kwa mchezaji Kibabage ambaye ameonekana kizongwazongwa na maneno ya wadau huko mtandaoni akisema anajituma sana, ile sio kiwango cha Kibabage,
Kwani walitaka acheze mpira gani? Amefika alikokuwa anataka. Amechoka kula ugali na asali. Kwa hiyo amefuata kwenye biriani, amefuata kwenye pila minyamanyama, pasi milioni 350, amekuja kwenye ubora. Ndio maana amekuja huku. Hawezi kucheza timu ambayo haiko bora. Timu ina makando kando kila siku, kwa hiyo amekuja kwenye ubora. Yeah.
na ndio maana ana perform hivyo.
Na ndio maana ana perform vizuri.
So, wale wanaosema kwamba anajitutumua sana mnawaambia nini?
Mbona wao hawasemi? Maana ninayojua mbona hawasemi waliomchukua kwetu yule, mbona naye kule anajitutumua japokuwa eji imetembea. Mbona anajitutumua?
Yupi huyo?
Waache. Waache.
Yupi huyo?
Wanajua beki wao wa kushoto. Wanajua beki wao wa kushoto. Walimtoa huko. Mimi sitaki kuongelea sana. Tuendelee kupambana na haya.
Unajua ligi ya msimu huu inakuwa bora, tunaweza tukasema bora kwa sababu hizi timu mpaka ligi inaisha. Simba alipoteza msimu mzima, alipoteza alama 12. Ila mpaka sasa hivi Simba kashapoteza alama 11. Bingwa mtetezi ambao ni Yanga msimu mzima alipoteza alama 8 tu msimu uliopita, ambaye alifungwa na Azam, alifungwa na TRA ambao ni Tabora, akaja akasaini na JKT. Msimu huu Yanga kashapoteza pointi 10 ambayo ligi bado inaendelea. Sio tu kupoteza pointi 10, pia hata mchezo wake jinsi anavyocheza uwanjani unaona kabisa Yanga imedrop. Na hapo ndio mtakuja kutuelewa sisi kipindi tunapiga kelele, jamani, mdhamini wa Yanga kadhamini timu nyingi. Jamani, kadhamini timu nyingi, mmekwamba tuna akili. Mnaona sasa hivi baada ya kuona mdhamini wao kadhamini timu chache, ligi imezidi kuwa ngumu. Hii ndio utakuja kuona tafsiri sahihi. Ligi ndio hii tunayoitaka sisi, kuwa ligi ngumu. Mimi nawaaminisha Tanzania, nawaaminisha wapenzi wa TBC kwamba Simba ndo anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Narudia, Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa nini? Sio kama Simba ifungwe, sio kama Simba kufungwa ni dhambi, au sio kama Yanga haitaifungwa au nini, lakini angalia Yanga anaposare na Simba anaposare, angalia michezo yao. Yanga kasare kwa mazingira gani? Unaona kabisa TRA anaenda kusare na Yanga, ila TRA wenyewe wapo dhaifu hali. Mtibwa anaenda kusare na Yanga, Mtibwa wenyewe washerehekea kibla, kwamba tafsiri sahihi kwamba Yanga ni mbovu. Waangalie Simba amesare na Pamba Jiji, angalia test waliotoa Pamba Jiji, angalia mpaka mpira unaanza kwanza dakika ya kwanza dakika ya mwisho, Pamba Jiji haja defense na muda wote Pamba Jiji wanashambulia. Ndio utakuja kugundua ubora wa Simba upo wapi na ubovu wa Yanga upo wapi. Jamani, tuache kuisingizia bodi ya ligi, tuache kuisingizia TFF, tukubali jamani, tupongeze ubovu wa Yanga.
Kwa Yanga ni mbovu.
Tusisingizie bodi ya ligi, tusisingizie TFF, sijui marefa. Kuna muda tukubali ubovu wa Yanga.
Kule nyuma mwiko sasa hivi wanakimbiana. Huko nyuma mwiko kwa sasa hivi.
Wamekimbiana
Kila mechi kwao wakishinda ni sare. Sasa hivi wanaitwa ni sare sare FC. Sawa. Kwa hiyo sisi sio shida zetu. Wana Simba wote tunafurahi kwa ujio wa Beka na tunafurahi kwa mwendelezo kwa Beka. Beka anafaa kuwa Beka. Ili neno Beka sijajua kwa nini mzazi wake ameita Beka. Sijajua kwa nini. Ila niseme tu kweli, Beka shikamo.
na umempa na salute.
Yaani Beka shikamo, saluti. Hanatosha na zaidi ya kutosha. Na naomba Simba wasimchokonoe chokonoe, wamwache afanye yake, wamwache apange kikosi chake, wamwache asakate mpira. Simba sasa hivi hata mkitoa sare, lakini unaona pila ambalo linalopigwa mpaka wewe mshabiki mwenyewe ukiwa uwanjani, hata kama ukiwa nje ya uwanja, upo kwenye TV, unapata burudani, unapata raha. Ukiwa na ugonjwa wa pressure, Beka sasa hivi watu wote wenye pressure Simba sasa pressure hawana kwa sababu ya Beka.
Kwa hiyo ndo tuseme ndo Simba ambayo mlikuwa mnaitaka nyie.
Yes, kwa sababu hii ndio Simba ambayo tunataka, kwa sababu mpira inacheza. Simba zilizopita zilikuwa mpira unachezea nyuma. Sasa hivi Simba inajua kukutafuta. Sawa, lakini pia Simba inajua kukaba, Simba inajua kuziwia, na Simba inaleta ladha. Yaani zile touch zile, yani unagusa nampa, unagusa nampa, zimo nyingi.